Mtume asema katika wasia huu wa leo, kata tamaa na watu, mwelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo natakiwa mtu awe na hamu kujua mimi Mungu atanipenda vipi, nifanye kitu gani Mungu atanipenda. Na ndivyo walikuwa masahaba, wakamwambia Mtume, nipe nasaha, niambie jambo nikifanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipenda. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwat al-iman, tukiwa tumalizia leo wasia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wasia ambao umekusanya maneno matatu matukufu, ambao umekusanya mambo matatu. Lau mu'min atashikamana na mambo haya matatu atafaulu dunia na akhira. Wasia wa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwapatia mmoja katika sahaba zake, na wasia wake kwa mmoja katika sahaba ni wasia kwa masahaba wote na ni wasia kwa umati wake wote. Wasia kama huu ambao umepokewa katika hadithi kama tulivyoeleza kutanguliza katika Sunan Ibn Majah na katika Musnad ya Imam Ahmad, apokea Saidina Abi Ayyub radhiyallahu anhu asema, jaa arabiyun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mmoja katika watu wa kutoka Badu, wa kutoka katika sehemu za nje ya Madina, alikuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah idhni wa aujiz, ewe mtume wa Mungu subhanahu wa ta'ala, nipe wasia, nipe nasaha na uwe brief katika nasaha yako. Mtume akamwambia nasaha tatu, akamwambia idha qumta fi salatika, ukisimama kuswali, salli salata muwaddi', swali swala kuwa waaga dunia kama hii, baada ya swala kama ile wapelekwa barzakh, wapelekwa burini. Ina maana kuwa uswali swala ambayo kwamba utakuwa una hakika baada ya swala kama ile waenda mahali pazuri. Na tumeelezea kwa upana vipi mtu atapata khushu' na hudhur katika swala yake. Wasia wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze, usitamke, bali hata usifikirie wala usiwaze chochote ambacho kwamba kesho utakuja kuregret, utakuja kujutia kusema kwa nini nimesema kitu fulani, ima kesho wakati wa baadaye, ama ima kesho siku ambayo kwamba utasimama mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaulizwa kwa ulioyafanya madogo na makubwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ghad kwa maana siku ya kiyama umeandaa nini? Kwa hivyo usizungumze lolote isipokuwa wajua neno hili halitohitajia mimi kujutia ama kutaka maadhira ama kutaka forgiveness, kutaka mtu kunisamehe kwa sababu ya neno kama lile. Wasia watatu ambao ndio tutamaliza nao khutba ya leo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amwambia sahaba, wajma'il ya'sa amma fi aidin nas, kusanya, shikamana na kukata tamaa. Ya'as ni mtu kukata tamaa, kuwa hana tamaa. Lakini hii kukata tamaa inayotakiwa, inatakiwa wewe ukate tamaa na vilioko katika mikono ya wenzako, binadamu wenzako. Lakini kukata tamaa inayotakiwa ni uwe na tamaa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an, la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume atuamrisha wajma'il ya'sa amma fi aidin nas, yani kuwa na qanaa katika moyo wako, usiwe na kutamani vitu unavyoviona fulani ana hichi, fulani ana hichi. Usiwe katika nafsi yako, katika moyo wako na tatallu, la tamuddanna ainaika, usinyoshe jicho lako wala usifungue jicho lako kwa kuangalia fulani Mungu amempa neema hii, fulani amempa neema hii, kwa kuwa na wewe kutamani neema kama ile, bali ilikuwa umwelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka neema kama ile. Kwa hivyo Mtume atuhusia tukusanye yas, kukata tamaa katika moyo wetu. Yas maana yake qanaa, kutosheka. Yas maana yake ghina, kuwa wewe Umetosheka, huna haja na chengine isipokuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, kwa sisi sote tunamhitajia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amenasibisha ufakiri wetu kwake yeye. Hakusema antumul fuqara'u ila fulan wala ila allan wala ila tajiri fulani wala mwanasiasa fulani. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ghani. Wengine wote utakaoona duniani ni amana iko katika mikono yake. Vile atakavyoitekeleza amana kama ile ataulizwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa wasia ambao kwamba utatufaa kuwa wewe katika moyo wako usiwe na tatallu kabisa, fulani ana hichi, fulani ana hichi. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alikuja sahaba akamwambia Mtume tena. Masahaba walikuwa wana hamu, walikuwa wanapupa kumpatiliza Mtume uhai wake, kuangalia Mtume ni nasaha gani waweza kufaidika kwake. Kila wakipata nafasi na Mtume wakimuuliza maswali, maswali mengine wao wakiwa tayari kuuliza, hasatan masahaba walioko karibu yake walikuwa wakichuja maswali ya kumuuliza Mtume, wakiogopa pengine tusikose adabu, wakimuuliza maswali ambayo kwamba wajua Mtume hayamuudhi, haudhiki na adabu. Lakini walikuwa wakifurahi wakija watu kutoka Arab, watu wa Badu wakija wakifurahi masahaba, kwa sababu kuna maswali mengine wao huona haya kuuliza, wale hawajui akhlaqi, hawajui tabia, hawajui tamaduni. Si kwa hawana akhlaqi, lakini hawajui zile akhlaqi za town, akhlaqi za kukaa na kiongozi. Basi wao hujitupia maswali wa lugha kali, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawajibu kwa ukali wala hakasiriki, bali akiwakaribisha, akiwakirimu, akiwapa na zawadi na maswali yao akiwajibu. Na hii ni funzo, ikiwa wewe Mungu amekupa ilmu, anayekuja kukuuliza swali katika ilmu aweza akakosea adabu, lakini wewe usiangalie kukosa kwake adabu, wewe angalia kuwa yeye ni maskini, ahitaji kuongozwa katika dini yake. Usimtukane, pengine amekuja hana mavazi mazuri, pengine amekuja hana hijabu kama ni mwanamke, pengine ni mlevi kamwe, amekuja kuuliza maswali. Achana na mavazi yake na appearance yake, wewe tekeleza wajibu wako kama dai, kwa sababu yule mlevi kwako wewe dai, yule ni mad'u, yule ni mlinganiwa. Kama vile kiongozi hafai kubagua raia wake wote, na kama vile tajiri, usiangalie fulani amekuja kukuomba, ameniomba hana adabu ya kuomba. Wewe waomba kile umepewa na Mungu kitoe. Adabu ya kuomba ni kuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo yatakiwa mtu akiomba awe na adabu, awe na heshima, akiuliza swali awe na adabu na heshima, lakini isiwe sababu ya wewe kutotoa mali yako ama kutotoa elimu yako kwa kuwa yeye amekosea kuuliza. Madamu ni mtu mhitaji mpatie kama ni mali, madamu ni mtu mhitaji wa elimu na masala, mjibu masala yake vile inavyotakiwa. Kwa hivyo sahaba mwingine alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nipatie wasia ambao kwamba nitashikamana nao, ambao nitapata kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nitapata kupendwa na watu. Leo kila mtu ataka kupendwa na Mungu na kila mtu ataka kupendwa na watu. Hakuna mtu ataka kuishi watu hawampendi. Kila mmoja ataka kuishi watu wampende, na pia vile vile kila mmoja ataka aishi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuampenda. Kwa hivyo sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ausini, yani nipe wasia ambao utanifanya mimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipende. Na hakuna kitu kikubwa kama kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akikupenda, inna Allah Subhanahu wa Ta'ala idha ahabba rajulan, Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu, nada ahlus sama, mwanzo nada Jibril, Mungu humwita Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibba, mimi nampenda fulani bin fulani, na wewe Jibril mpende. Jibril ataambiwa na Mungu, naye Jibril atakupenda. Jibril naye ataita katika malaika walioko mbinguni, ya malaika wa mbinguni, Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mimi Jibril twampenda fulani na nyinyi mpendeni. Itatoka oda kutoka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ipite kwa Jibril akupende wewe, ipite kwa malaika wa mbinguni wakupende wewe, ipite malaika wa mbinguni waite malaika walio kwenye ardhi waambiwe wakupende wewe, utapendwa na Mungu na malaika wote. Kisha natija yake, result yake ya kupendwa na Mungu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea kabuli katika ardhi. Kila mambo yako yatakuwa sahali, kila unapokwenda utakubaliwa, watu watakupenda. Yote hii yaletwa kuwa wewe umempenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mungu akakupenda.
Kwa hivyo natakiwa mtu awe na hamu kujua mimi Mungu atanipenda vipi, nifanye kitu gani Mungu atanipenda. Na ndivyo walikuwa masahaba, wakamwambia Mtume, nipe nasaha, niambie jambo nikifanya Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipenda. Wewe waweza kumpenda Mungu lakini asikupende. Kazi ni wewe upendwe. Wewe lazima umpende Mungu, amekuumba, lazima umpende, lakini muhimu zaidi ni Mungu akupende wewe. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wanaopendwa na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akamwambia, niambie nasaha nikishikamana nayo Mungu atanipenda na watu watanipenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kaida mbili, ambaye fanya mambo mawili: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, usitake dunia, ipatie nyongo dunia, usiwe na hamu na dunia, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, na watakupendwa na watu, wewe usitake wale nao watu, watu watakupenda. Leo chukua mfano tu, ikiwa mtu ana cheo, wewe ukitaka mwanasiasa tu atakupigania ugavana ama atakupigania ubunge ama uraisi, akijua wewe ataka cheo chake, wewe na yeye ni vita tayari. Ndio kaambiwa izhad fi ma inda nnas yuhibbuka nnas. Akijua wewe ataka kuwa mwalimu kama yeye mahali pake, vita kama vita. Akijua wataka mke aliyomtaka yeye, vita. Akijua chochote, yani wewe wataka kuwa ni competition kwangu mimi. Kwa hivyo ndio Mtume akamwambia izhad fi ma inda nnas yuhibbuka nnas, usitake vile katika mikono ya watu na watu watakupenda. Kwa hivyo izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Na ulama watuambia ad-dunya bintul akhirah, dunia hii ni binti wa akhirah. Na walisoma fiqh wajua, ama hata kama ukusoma fiqh wajua, wewe ukiwa mama huwezi kuwa binti, ukishaoa mama utaweza kuwa binti yake? Huwezi kumwoa. Kwa hivyo ad-dunya bintul akhirah, dunia ni binti ya akhira, ni mama, dunia ni binti. Na anayetaka akhira amtaka mama, ataweza kumwoa binti? Huwezi. Na ukimwoa binti, mama atakuwa ni haramu kwako wewe. Ukioa dunia, yani ukiipatia dunia juhudi yako yote, basi pepo ama akhira hutofaulu. Ndio ulama wakasema ad-dunya bintul akhira, dunia ni binti ya akhira. Ikiwa wataka akhira, wacha dunia, na ikiwa wataka dunia, sahau akhira. Na tunaposema kutaka dunia, kutaka akhira, si ibra, si kwa kuwa una mali kiasi gani, una magari kiasi gani ndio una dunia. Dunia yaangaliwa moyo wako. Waweza kuwa ni tajiri watu wote wewe ndio washinda, lakini dunia kwako wewe si chochote si lolote. Mali yakiongezeka yakipungua, huna hamu, bali pengine uwe na hamu hukuweza kujenga misikiti mingine, uwe na hamu hukuweza kusaidia maskini, ndio hamu yako. Lakini hamu yako si kwa sababu mali yenyewe hayakuongezeka. Mali yakipungua, hamu yako iwe huwezi tena kufuturisha wale ukifuturisha, lakini hamu si kwa sababu tu mali kuzidi na kupungua. Kwa hivyo tukisema dunia, aweza kuwa mtu ni maskini, hana chochote, hana lolote, lakini moyo wake muallaqun bidunya. Kwa hivyo ufakiri na umaskini wa akhira na dunia si how much you have katika pocket yako, si account yako ina ngapi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni maskini kwa mali. Mtume aliambiwa apawe majabali ageuziwe dhahabu, lakini akataka kuwa maskini, akaishi maisha ya kimaskini, kwa maana hana nyumba, hana kadha, hana kadha, lakini alikuwa akiomba kila siku, Allahumma inni a'udhu bika min alfaqri, najikinga na wewe na umaskini. Vipi wewe maskini kisha omba Mungu asikupe umaskini? Maanake umaskini wa moyo, maanake umaskini wa kutamani vile kwa watu. Maanake aweza kuwa mtu tajiri milionea, lakini kila akiamka yeye bado ataka kwingine, kila akiona fulani na hii na yeye ataka ile. Kwa hivyo huo ndio umaskini wa hakika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, iyyaka wat-tama, tahadhari, chunga na tamaa. Kwa nini? Fa inna at-tama huwa al-faqru al-hadir, umaskini, afwan, tamaa ndio umaskini wa hakika. Waweza kuwa una millions katika akaunti yako, lakini kwa sababu ya tamaa ulio wewe ukawa ni maskini. Ukiwa na tamaa, piga magoti, utapiga magoti, piga magoti. Ukiwa na tamaa utatukaniwa mtu wako, lakini kwa sababu ya tamaa yako utaridhika, uridhiki. Kwa hivyo iyyaka wat-tama fa innahu huwa al-faqru al-hadir, umaskini ama tamaa ndio umaskini wa hakika, ndio umaskini uliokabili wewe wakati wako. Kwa hivyo Mtume akamwambia, wataka kupendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka kupendwa na watu, chukua mambo mawili, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima 'inda an-nas yuhibbuka an-nas. Wewe fulani ana hichi, Usiwe na tamaa na kushindana naye, mwachie wewe, elekeza tamaa yako kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapoambiwa na Mtume, ijma'il ya'sa amma fi aidi nnas, kata tamaa na vilivyoko kwa watu, maanake tamaa yako ipelekwe kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo maal asaf tu katika wakati mtu akipatikana na shida, mbio ya kwanza umkimbilia fulani, kama ni family, kama ni bosi wake, kama ni tajiri yake, ambapo ilikuwa mwanzo mkimbilie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo ilikuwa mkimbilie Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha baadaye nenda kwa fulani, Mungu atamsakhirisha, atakupatia. Lakini wakimbia kwa fulani, kisha njia zote zikifungika, utakuja msikitini ombe Mungu. Yani baada umeshindwa na wote wale, umemfanya Mungu ndio wa mwisho katika laini yako, ambapo ilikuwa Mungu ndio wa kwanza. Ukipatikana na shida yoyote, ni maradhi yoyote, jambo lolote, mkimbilie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo ilikuwa sunna ya manabii wote. Nabii Ayub alayhi salam asema katika Qur'ani, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Nabii Ayub alipatikana kuwa ni mgonjwa, moja kwa moja akasema nini? Rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Na ajabu kuwa sisi tusoma Qur'ani lakini hatuna yaqini na Qur'ani. Sayyidina Jaafar as-Sadiq alayhi salam, na Jaafar as-Sadiq tukimtaja ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, ni imamu katika ahli bait wa Mtume na ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa wanaodai kuwa ni wao, sisi ni wetu, kama anavyodai Hussein ni wao, Hussein ni wetu, Hussein ni wetu, Hassan ni wetu, Fatima ni wetu, Muhammad al-Baqir ni wetu, Ali al-Uraidhi ni wetu, Jaafar as-Sadiq, wote hawa ni katika aima na ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Bali Jaafar as-Sadiq ni mwalimu wa Abu Hanifa radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hawa wote ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kullun yad'i waslan bi Layla, kila mmoja adai yeye ndo wake, lakini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa Jaafar as-Sadiq ni wetu. Jaafar as-Sadiq asema nimeshangaa na yule ambaye kwamba yuingiwa na hofu na kuogopa, na yeye amesoma aya za Mungu nne kama hizi. Aya kama hizi nne Sayyidina Jaafar as-Sadiq anatueleza katika Qur'ani, asema ajibtu liman fazi'a min arba'in kayfa la yafza'u ila arba'in, nimestaajabu kwa mtu ambaye kwamba ataingiwa na hofu kuogopa mambo manne, vipi asikimbilie mambo manne ambayo kwamba yako katika Qur'ani. Wa kwanza asema mtu ambaye kwamba ataingiwa na hofu, ametishwa utauawa, ametishwa utapigwa, ametishwa utafutwa kazi, mtu amemtishia katika maisha yake, akasema vipi asikimbilie kauli ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Asema mimi nimemsikia. Angalia salafu na salih wakichukua Qur'ani kama kwamba wamsikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema sami'tu Allah yaqulu, nimemsikia. Maana hajamsikia Mungu, yeye amesoma Qur'ani yeye, ama amemsikia fulani akisoma, lakini yaqini yake ameondoa hijabu zote, akashuhudia kwa maneno haya yatoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema sami'tu Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqulu fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su. Watu walipangiwa njama, lakini waliposema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ikawa ni tiba, ni dawa ya yeye kutosheka, watu wasipate kumfikia madhara yoyote. Kwa hivyo leo yoyote akikutisha, usikimbie fulani akusaidie, la serikali wala fulani, kimbilie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Utatoka fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su. Akasema kisha mwingine ameingiwa na hamu na ghamu, pengine na madeni, ana dhiki, akasema nikashangaa mtu kama huyu asiingie katika kuangalia aya ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Aliposema Nabii Yunus aya kama hii, Mungu pale pale akasema fastajabna lahu wanajainahu. Ukipatikana na shida yoyote, deni wadaiwa, una matatizo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa hivyo unapopatikana shida, kata tamaa na mtu fulani na fulani, elekea kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni hofu, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kama ni dhiki zimekukumba, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukiweza mara 40 ni vizuri, hauwezi sema unavyoweza wewe. Mungu asema fastajabna lahu wanajjainahu minal ghammi Wakadhalika nunjil. Mungu yani asema hii si Nabii Yunus peke yake, hata wenyi waumini mkisema wakadhalika nunjil, si haswa kwa si special aya hii kuwa Nabii Yunus amesema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa ni special yeye ndo ameokolewa. Hata sisi waumini tukisema wakadhalika nunjil mu'minin, wewe ukiwa ni mu'min, lakini atakawe na yaqini unaposema hasbunallahu wa ni'mal wakil, ama unaposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, una yaqini kuwa Mungu atanitoa katika shida kama hii, na Mungu atakutoa kama vile Nabii Yunus alivyokuwa na yaqini, akaambiwa fastajabna lahu wanajainahu min alghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Akasema ya tatu, mtu ambaye kwamba ampangiwa njama, watu wampangia njama na yeye hazijui njama kama hizo. Akasema nikashangaa kuwa hakuangalia aya ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema wa ufawidhu amri ila Allah, wa ufawidhu amri, mimi sijui wanipangia njama, sijui watanivamia kwa huku, sijui watanipangia njama fulani, mimi mambo yangu yote namwelekezea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ufawidhu amri ila Allah. Akasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru, Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwokoa na yale maovu waliyompangia kama yule. Akimalizia ya mwisho akasema mtu ambaye kwamba ametaka dunia, ana hamu, ameona dunia ikampendeza, ameona mwenzake na dunia akaipenda, akasema nimeshangaa hakuangalia katika Suratul Kahfi aliposema Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lisani ya yule aliyomwona mwenzake ana mali, akasema masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah la quwwata illa billah. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia in tarani ana aqalla minka mala wa walada fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik. Mwana mwenzako Mungu amempa mali, amempa uwezo, amempa kadha, usimhusudu mwenzako, sema masha Allah la quwwata illa billah. Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. Kwa hivyo haya ndio anatuelekeza Mungu. Ukipatikana na shida mkimbilie. Ikiwa ni mgonjwa, chukua Nabii Ayub. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Kwa hivyo ibadallah, Mtume asema katika wasia huu wa leo, kata tamaa na watu, mwelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume atueleza kuwa Mungu katika usiku wa mwisho, thuluthi ya mwisho ya usiku, kuwa Mungu huteremka. Na kuteremka wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hateremki kama mimi na wewe tunapoteremka. Mungu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Na tunasema yuteremka ulu bi'azamatihi wa aliyun bi'ilmihi wa aliyun bimakanatihi wa aliyun biqahrihi, lakini siku wa Ali yuko juu mahali ama yuko chini mahali. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana walam yakun hunaka zamanun wala makan wa huwa al'ana ala ma alayhi kan. Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yuko kabla kuwako zama na sehemu. Zama na sehemu zimeumbwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndo ameumba sehemu akaumba na zama. Kwa hivyo yeye alikuwa yuko kabla sehemu na zama, na sasa yuko ala ma alayhi kana kabla an yakhluqa zaman wal makan. Kwa hivyo Mungu huteremka thuluthi ya mwisho ya usiku, akaita hal min mustaghfirin, hal min sa'ilin, nani ana haja nimkidhi haja yake, nani atakusamehewa nimsamehe madhambi yake. Lakini leo mtu aweza kuwa ataka kuapply kazi kesho mathalan, atapiga simu atafuta influence kwanza, nani director kule, nani kwenye board kule, nani kadha kamati kule. Badili ya kwanza ainuke usiku, Mungu asema hal min sa'ilin fa u'tiya, yeye amwelekea fulani na allan. Leo ungemwelekea Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala usiku, angekutosha kumpigia simu board wala director yoyote. Mwelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atatoa malaika wake na amri zake, fulani na fulani watakutafuta wao wakupatie wao kazi. Lakini ataka yaqini kuwa mimi nafanya na mwelekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wangapi usiku thuluthi ya mwisho tumelala, Mungu huita sisi tumelala, Mungu hunadi sisi tumelala, kama kwamba hatuna haja, kama kwamba hatuna mahitaji. Mmoja katika salafu na salih alikuwa akiamka kabla thuluthi ya mwisho ya usiku. Mtume asema Mungu huanza kunadi thuluthi ya mwisho ya usiku. Huyu alikuwa akiamka kabla thuluthi ya mwisho. Akaambiwa mbona waamka? Akasema naona haya Mungu aanze kuita, mimi bado nimelala, nataka niamke kabla Mungu hajaanza kuita, mimi tayari Niko tayari. Mungu akiita nini niko hadhir. Si Mungu akiita nimelala ndio niamke, jimswaki, nitawadhi ndio nikae. Yaani Mungu aendelea kuniita bado ninajiandaa. Leo wewe chukua sura za kibinadamu, kiongozi wa kidunia akuite saa fulani uwe mahali fulani, ama uambiwe kuna kazi Arabuni ama kuna kazi kaunti ama wapi, nataka na makaratasi wakati fulani, utafika wallahi kabla wakati, ushike laini wewe, bali utataka kupiga na simu makaratasi yako yakija na umefika mbele, lakini unataka makaratasi yako namna yapitishwe. Lakini Mungu usiku akuita, hal min sa'ilin, hal min mustaghfirin, hal min dhi hajatin, nani mwenye haja, nani mwenye kutaka kupawa. Sote sisi kama kwamba hatuna haja, haja zetu badala ya kumwelekezea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuelekezea fulani na fulani na fulani. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwelekezea haja yako, Mungu hukustiri. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukustiri. Mungu haendi kumwambia fulani amekuja kuniomba yule, wala hamwambii fulani amekuja kuniomba. Lakini leo nenda kaombe kazi, mtaa wako mzima utapata habari fulani amekuja kuomba kazi kwetu kule. Nenda kaombe sadaka, kila mtu atajua fulani amekuja kuomba. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba yukustiri kwanza. Na Mungu ukimuomba yuwapenda umuombe. Mwanadamu ukimuomba audhika, hata kaomba shilingi, muombe shilingi leo, muombe shilingi kesho, muombe na kesho kutwa, huchoki wewe. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda almulihina bidua, wale wenye kurejelea. Ndio Mtume akatuambia idha daa ahadukum falyad'u thalathan, au mara tatu. Kila dua unasoma rejelea, kila ukirejelea Mungu apenda zaidi, kila ukirudia Mungu apenda. Lakini mwanadamu kila ukirudia unaona adabu wewe, ushakusikia mimi? Ama kila ukimpigia simu maudhi. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ukimwita, kila ukimnaji, aambia malaika wake, angalieni mja wangu huyu ataka nini, haja zake mumpatie. Kwa hivyo Mungu atakustiri, Mungu yafurahika, na Mungu atakupa ambao kwamba ni bora kwako wewe. Mungu wamuomba yeye wajua kipi ndio bora kwako wewe, lakini mwanadamu waweza kumwomba hajui nini ndio nzuri kwako wewe. Waweza kumwomba jambo la kukudhuru akakupatia, lakini Mungu yumuomba ikiwa jambo la kudhuru Mungu hatakupa, atakupa badali ya kheri. Mwanadamu utamwomba kitu pengine atakudhuru atakupa, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakupa kitu ambacho kwamba kitakufaa wewe. Kwa hivyo tumwelekezee Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zetu. Mwanadamu siye mwenye kuelekezewa haja. Mungu atuambia kwenye Qur'ani, was'alullaha min fadlihi, ukitaka chochote muombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillaha wa idha ista'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa Mungu tutaka msaada kwa mambo yetu yote. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeelezea asema katika hadithi, inna Allaha hayyun, ama katika riwaya nyingine inna rabbakum hayyun karim, hakika Mola wenu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hayy, yani Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuona haya. Hayyun karim ni mwenye kuona haya kisha ni mkarimu. Mungu ana nini? Yastahyi idha madda al-abdu yadayhi an yaruddahuma sufra. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumesema Mungu ni hayy, uyaona haya. Mungu ni karim. Kisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastahyi idha madda al-abdu yadayhi an yaruddahuma sufra. Mungu Subhanahu wa Ta'ala huona haya mja wake akimnyoshea mkono ayarudishe patupu. Kwa hivyo ukinyosha mkono Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakurejeshi patupu. Muhimu wewe kabla ya kunyosha mkono nyosha moyo wako. Kabla kutoa ulimi kwa dua, kwanza omba kwa moyo wako. Kwanza mwelekee Mungu Subhanahu, sio omba dua Allahumma kadha kadha, moyo wako uko wafikiria kule bosi yake atasema nini, lakini nataka moyo wako kabla kutamka. Ndio Mtume akasema katika hadithi qudsi kuwa Mungu asema man shaghalahu dhikri an mas'alati, yule ambaye kwamba atashughulishwa na kunitaja mimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa atakomba dua, lakini wakati wote amtaja Mungu, asoma adhkari, basi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia badili hata kama hajaomba dua. Kwa hivyo inna Allaha hayyun karim, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuona haya. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu. Yastahyi idha madda al-abdu yadayhi an yaruddahuma sufran. Hapa tupata faida kuwa katika sababu za dua kuwa kabuli ni kunyosha mikono. Mtume akasema idha madda al-abdu yadayhi, mtu akinyosha mikono ni sababu ya dua kuwa kabuli. Kwa hivyo ukiomba dua usiombe dua kwa jeuri, omba dua Kwa kuona haya, omba dua kwa kuonyesha kuwa ni mhitaji. Wewe ukienda kwa tajiri ukimwambia nipe, utasema hivi hivi, utaonyesha mkono. Naenda kwa tajiri mkono umeyafunga mikono yako, utaambia huna haja wewe, lakini atakwambia unyoshe mkono ndio akupatie. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimnyoshea mkono ni ishara kuwa wewe wamhitajia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu hatakuregesha patupu. Kwa hivyo tumwelekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haja zetu, tusiangalie fulani wala fulani wala fulani, wala haipingani mtu kumwambia fulani nisaidie na kuwa yeye basi amefanya makosa, la. Nataka, lakini kwanza wewe umwelekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nenda kwa fulani, lakini moyo wako bado muallaqun billah Subhanahu wa Ta'ala. Makosa ni umwende fulani ukaghafilika na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ushamwelekea Mungu kisha moyo wako muallaqun billah na ukamwendea fulani nisaidie, fulani nipe, utafaulu na uko katika njia sawa. Na wakati mzuri wa mtu kumwelekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wakati wa usiku. Kwa sababu gani? Wakati wa usiku wengi watu wamelala, kwa hivyo hata hakuna foleni. Mungu hakuna foleni kwake, lakini ni qiyas ama ni kupiga mfano, lillahi al-mathalu al-a'la, Mungu hakuna foleni kwake, lakini ni wakati haswa, ni wakati hakuna fujo, wakati watu wameghafilika, ukamwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huu Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapatia katika waja wake wale haswa katika ibada. Ndio moja katika waja wema akatunga maneno mazuri katika mashairi akasema, taraktu baba raja wannasu qad raqadu, asema nimepiga mlango wa raja, nimegota mlango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, raja kuwa ninatamana Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taraktu baba raja wannasu qad raqadu wa qumtu ashku ila maulaya ma ajidu, nimebisha mlango wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wamelala usiku wa mwisho, nambishia Mungu mlango. Mungu hana mlango, mlango wake ni kumuita Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamnadi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wamelala. Wa qumtu ashku ila maulaya ma ajidu, na nimesimama usiku namlilia Mola wangu kwa yale mazito yanayonipata, kwa yale ninayohitajia. Wa qumtu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibatin, akisema amwambia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndo amali yangu, wewe ndo mwenye kuniokoa, wewe ndo tamaa yangu, wewe ndo mwokozi wangu katika msiba yangu yote. Wa qultu ya amali fi kulli naibatin ya man alayhi likashfi dhurri a'tamidu, wewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndo nakutegemea katika kunitatulia mazito yangu, wewe ndo nguzo yangu. A'tamidu ilaika ya man alayhi likashfi dhurri a'tamidu, ashku ilayka umuran anta ta'lamuha, ashku ilayka umuran anta ta'lamuha. Asema mwambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashku ilayka umuran, hata hataki kutaja kadha na kadha na kadha, ashku ilayka umuran anta ta'lamuha. Wewe unapomwomba Mungu, Mungu ajua wataka kazi, wataka mke, wataka mtoto, wataka afya. Wewe kabla hujaomba Mungu ajua wataka nini, lakini Mungu apenda kuombwa, na ukimwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Akasema wa ashku ilayka umuran anta ta'lamuha, nashtaki kwako wewe. Na ndio kama Nabii Yusuf kama sijakosea, ama Nabii Yaqub, inma ashku bathi wa huzni, mwenye kushtakiwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inma ashku bathi wa huzni ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ndio mwenye kushtakiwa. Ashku ilayka umuran anta ta'lamuha mali ala himliha sabrun wala jalad, mambo haya sina nguvu ya kuyahimili, sina nguvu ya kuyastahimili mambo haya mazito, na kushtakia wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqad madadtu yadi bidhulli mubtahilan, na nimenyosha mikono yangu kwako wewe huku nanyenyekea, ama bidhulli khadi'atan ya man ilayhi bikashfi dhurri a'tamidu, wasema waqad madadtu yadi bidhulli mubtahilan ilayka ya khaira man muddat ilayhi yadu, nimenyosha mikono yangu kwako wewe huku nanyenyekea, ya khaira man muddat ilayhi yadu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio bora ambaye kwamba utamnyosha mkono wako. Mwingine yoyote utamnyoshea mkono atakupa leo, kesho aweza kukusema, ama hatakusema, lakini kesho atakwambia mimi nilikupa kitu fulani na wewe leo nipe. Lakini Mungu utanyosha mikono, qad madadtu ilayka qad madadtu yadi bidhulli mubtahilan ama bidhulli khadi'atan ya khaira man muddat ilayhi yadu fala taruddaha ya rabbi khaibatin, ama fala taruddannaha ya rabbi khaibatan, ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Mola Subhanahu wa Ta'ala Tumwelekea yeye tukisema nashku ilaika umuran anta ta'lamuha, nashku ilaika umuran anta ta'lamuha. Hatuna nguvu ya kustahimili mazito yetu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ajua tunaohitaji, tumkimbilie yeye katika hajati zetu, mahitaji yetu yote tumwekee Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimkimbilie fulani wala allani, tumwelekee Mungu kwa wakati wake, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosha. Alaysa Allahu bikafin abdah, Mungu mwenyewe asema alaysa Allahu bikafin abdah, Mungu hakuwa ni mwenye kumtosha mja wake. Bala ukimwelekea Mungu kihakika, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosheleza. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, ukimwatawakkal, ukiwa unatawakkal na ukamwelekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakutilia. Tukaambiwa pia katika Qur'an, laysa laha min dunillahi kashifa, laysa laha min dunillahi kashifa. Unachokipata wewe katika mazito hakuna wa kuelekewa isipokuwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mahitaji yako yote usimwambie, bali Mtume katika hadithi moja tukimalizia, aliwaambia masahaba nipeni bai'a. Bai'a. Masahaba wakamwambia tushakupatia bai'a. Walimpatia bai'a mara kadhaa. Mtume akamwambia nani atanipa bai'a? Masahaba wakasema bai'anaka. Akamwambia tena nani atanipa bai'a? Yani kunipa ahadi. Mtume akawaambia nipeni bai'a kuwa msimulize mtu isipokuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwambia Mtume bai'anaka. Yasemekana masahaba hawa walionekana hata katika hali ya uzima, utu uzima, leo mtu fimbo yake itaanguka hamwambii fulani nipatie, kwa sababu ashamwahidi Mtume hataomba mtu isipokuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala isingekuwa makosa yeye hamuombi, lakini ile kuchunga ahadi ya Mtume kuwa wasalullaha min fadli, kuwa mwenye kuelekewa na mwenye kuomba kwa hakika ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukidhie matalaba yetu, atukidhie haja yetu. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa sa'atan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adhab wa nasiban min al-jannah warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف فضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، والطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على ما تشاء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله.